Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Na leo hii nimeamua kuwaletea mti huu ambao unaoitwa mkenge. Kikwetu tunauita mkenge. Mti huu sifa yake kwamba una mbao nzuri sana za kuchana, mfano kama unavyoona hapa wamechana mbao, ni vilingu hivi hapa wanachana mbao. Kwa hiyo na huu mti niko hivyo hivyo, ukiwa mkubwa au bwana unazaa matunda fulani hivi afu yanakuwa yanalia ta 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 ta. Kwa hiyo hivyo yani kwa watu wa pwani wanauita mkenge. Sijajua kwenu mnauitaje, na kwa Kiingereza sijafahamu kwamba unaitwaje, lakini nikipata jina lake nitakuwekea hapo kwenye description. Sasa mti huu bwana una tiba nyingi. Mfano ukimpata mtu ameungua na moto, yani mgonjwa ambaye aliungua na moto ama mgonjwa aliyepigwa na shoti ya umeme alafu pamebabuka kuna kidonda, ama ni mgonjwa ambaye kidonda chake hakiponi kwa muda mrefu kwa maradhi ya kisukari ama na maradhi yoyote hata kama ya Kiswahili, yani uchawi magic umeingia, basi huu mti bwana unatibu majani yake. Lakini katika tiba mbalimbali ambazo za kuondoa vifungo katika mwili, mfano kila unalolifanya haliendi, kila unalolifanya haliwi, umefanya biashara hii imekufa, umefanya biashara hii inakufa, unakamatwa, unafanya nini, mizigo yako inazuiliwa, kama ni boda au wapi, kutegemea na biashara yako, mradi wako ama msingi wako. Kadri siku unavyokwenda unakula msingi tu, faida hakuna. Basi majani pia ya mti huu ama magome ya mti huu bwana yanatibu hilo tatizo. Sasa endapo umempata mgonjwa na kidonda ama wewe una kidonda kisichopona, kidonda chako ama unahitaji kipone haraka, mtu kaungua na moto unahitaji asitoke marengerenge, basi chukua mti huu, majani yake haya utayachuma, na baada ya kuyachuma majani ya mti huu basi utayaroesha kidogo maji, utayaponda ponda. Ukishayaponda ponda basi utapaka sehemu ile ambayo yenye kidonda, utaweka kama na bandage ama nini, ama sehemu ile ambayo aliungua moto. Mgonjwa huyo bwana ana uwezo wa kupona haraka iwezekanavyo. Lakini pia kwa mtu ambaye anahitaji kufungua vifungo, yani yeye ana husda katika mwili wake, ana kijicho, hasada, basi mti huu utachuma majani yake haya kwa neno la kumtanguliza Mwenyezi Mungu, Bismillahirrahmanirrahim. Basi utakuwa unachuma, kama unaweza kusoma hata aya fulani fulani katika Qur'ani ama sura fulani katika Qur'ani ni vizuri, lakini kama uwezi basi utakuwa unachuma kwa manuizi ambayo wewe unayohitaji. Ewe Mwenyezi Mungu, hatuabudu masanamu wala mizimu wala majini wala miti, umeona, lakini hii miti ni tiba, hii miti ni dawa. Basi leo mimi nachuma mti huu uende ukanitibie maradhi yangu kwa nguvu ulizoziweka ama ulizompa kiumbe huyu wa mti, kwa sababu huyu pia ni kiumbe. Kwa hiyo utachuma vizuri kabisa na kwa marohani waliokuwepo hapa, kwa sababu kila mti una marohani wake na kila mti una majini wake na kila mti unamilikiwa na malaika wake. Kwa hiyo inahitaji nidhamu, heshima, hikma katika kuchuma miti. Kwa hiyo baada ya hapo kumaliza, basi utaenda nyumbani kwako, utatwanga majani yale kwenye kinu ama sehemu yoyote, hata kwenye blender, utachanganya kwenye maji yako ambayo ya kwenda kuoga, basi utaoga pasipokuwa na sabuni. Yaani dawa yoyote ukiambiwa ni ya kuoga, basi haiogwi na sabuni. Kwa hiyo wewe ukishaoga vizuri kwa manuizi sasa ambayo wewe unayohitaji, kama uliyechuma, basi na pale unavyooga unaoga na unaongea kwa manuizi. Mfano, naoga dawa hii iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kunitatulia matatizo yangu, iwe ni sababu mimi ya kuondokana na shida zangu kwa nguvu za mti huu, nguvu zilizopewa na Mwenyezi Mungu. Ni mfano wa manuizi, lakini usitoke nje ya mipaka yako. Basi ni hivyo, utakuwa unaoga vizuri kabisa. Ukimaliza hapo, basi shida zako zitakuwa zimeondoka na zimepungua kwa kasi sana. Lakini pendelea kutumia mti huu pia ni vizuri. Lakini pia mti huu ni kiungo katika tiba mbalimbali, ni kiungo katika miti ambayo dawa zako mbalimbali, kama vile unavyoona nyanya au chumvi, umeona bwana, ama ni kitu chochote au kitunguu. Kama mboga yako ukihitaji kupika, basi lazima upate vitu hivyo, vitafute. Basi na huu ni kama mtafuto ambao wewe unaotaka kutafuta kuelezea shida zako. Basi ni mti mzuri sana mwanafunzi wangu. Na pia vile vile magome yake kwa mtu ambaye aliyekuwa na anahitaji kuongeza nguvu za asili. Yaani nikisema nguvu za asili ni nguvu za mwili, mfano labda za kirohani za kimajini, basi mti huu ukiinamia nyungu magome yake, basi ni mzuri sana kwa kuinua nguvu zako, yani unainua nguvu vizuri kweli kweli. Lakini pia mwanafunzi wangu usisahau kwamba kwa wale watu ambao waliokuwa na miuku, watu wa Tanga muku yani, basi huu mti pia magome yake ni mzuri kwa ajili ya kuchemshia, utakula na nyama, yani unachemshia na nyama, basi ukiwa unakunywa unaimarisha zile nguvu zako za muku, ina maana ni vizuri kabisa kabisa kabisa. Lakini mizizi yake inatibu kina mama wenye matatizo ya tumbo, yani PID na maradhi mengine, basi huu pia ni tiba tosha kabisa. Lakini magome yake ama mizizi yake utakuwa unachemsha kwenye maji, baada ya hapo unakunywa, basi matatizo hayo yatakuwa yamekusha kabisa. Lakini kwa mtu ambaye mwenye maradhi mbalimbali katika mwili wake, aidha anahitaji kupunguza kasi ya kisukari ambacho cha kupanda aidha cha kushuka, basi ukipendelea sana kutengeneza juisi ya mti huu ukiwa unakunywa, basi kasukari chako katakuwa kanashuka, ama kama ni cha kupanda, basi kama ni cha kushuka kitakuwa kinapanda vizuri kabisa, yani kinaweka nomo. Lakini kama cha kushuka cha kupanda, basi kitakuwa kinashusha, kitakuwa kinaweka nomo kabisa. Kwa hiyo mwanafunzi wangu usisahau, ni mimi hapa Babu Bidabida, ni mtaalamu wa tiba asili Afrika nzima. Kwa hiyo wewe usijali kuwasiliana na sisi kwa kupitia namba za simu 0765 45 89 10. Hizi ni namba zangu za simu, lakini pia wasiliana na sekretari wangu ambaye yeye simu yake inapatikana muda wote kwa namba za simu 0718 94 66 68. Lakini ni follow Instagram, Facebook na Twitter na TikTok na like, natumia Babu Bidabida. Naam. Kwa hiyo ni hapo tunapatikana Dar es Salaam, Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo uliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Sisi tunajihusisha na uuzaji wa dawa jumla na rejareja pia. Kwa hiyo usisite kuja kununua madawa mbalimbali, na tunatuma ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Na wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.